Campaign, NASA leader Raila Odinga will be leading his troops to seek votes in the county of Baringo. Raila and his brigade will be holding rallies in Chemolingot, Kabarnet and Eldama Ravine. Raila goes to Baringo close to a week after Uhuru Kenyatta, accompanied by Senator Gideon Moi, led Jubilee campaigns in the area. Our political reporter Murimi Mwangi is standing by. Murimi, good afternoon. What do we know so far? What's happening there as NASA seeks to take the vote hunt to the county of Baringo?
Well, good afternoon, Ben. The function ended prematurely here. And as you can see, residents are still here blocking the main highway. The core principles, the three core principles that were here to sell the NASA agenda, had barely made their addresses when they were met with Jubilee slogans as what you could say hostile reception here in Kabarnet town. And of course, we tried to gather from residents why that happened, and they said that they were not, or they were not, they could not welcome the message that was being pushed by the opposition here, that of sending the Jubilee government home, and that's what caused the eruption of the tension that you saw, with some of the residents here burning some of the branded T-shirts and the placards that had been provided with for the reception of the NASA core principles in their campaigns here. I will try just speak to a few of the residents here, get to hear why they would not patiently wait for the core principles to finish their message and maybe make their decision in the August election. Sijui nizungumze na nani. Shukran sana kwa kuungana nasi moja kwa moja kwa KTN News. Niulize hivi, kwa nini kumekuwa na hiyo tension? Nini kimesababisha?
Kile kimesababisha tension kwamba wakati president na Ruto akiwa Kisumu walipiga kelele na watu kutoka Kisumu. That's why tukaona vile kwamba si mzuri Ruto angapatiwa heshima, alafu Raila tupatie heshima hapa, lakini vile mambo imetoka Kisumu ndio hatujafurahisha. Lakini ningeomba Wakenya kwamba nchi ni yetu, tuwe na amani, kwa sababu tukiendelea na hii maneno nchi tutapoteza na hatutakuwa hapa, lakini naomba tuwe na amani. Asante.
Wacha nizungumze na mwingine hapa. Niulize hivi, yes. Kwa nini hamnge subiri wamalize ndio muweze kupiga kura yenu ifikapo Agosti 8?
Unajua, jambo la kushangaza ni kwamba si ya kwamba sisi hatungeweza kukaribisha Raila Amolo Odinga hapa nyumbani, lakini jambo ambalo limetushtua sana, rais wetu anaweza enda huko kwao na anafanyiwa vitu kama hivyo. Haswa jambo la kushangaza ni rais. Si jambo la kawaida rais kufanyiwa jambo kama hiyo, na si mara ya kwanza rais kufanyiwa jambo kama hiyo kule Kisumu. Ameirushiwa viatu, ameirushiwa mayai, na jambo la kushangaza ni president anafanya kitu kama hiyo.
Lakini niulize, kwa nini hamunge subiri kuwasikiza kisha mfanye maamuzi ufikapo wakati wa uchaguzi?
Yes. Kwa sababu tulikuwa tumepata hiyo tension kubwa. Kwa sababu rais na naibu wake wamekuwa last week Sunday. Na tuliwakaribisha vizuri, wakaongea na wakaenda. Lakini zilikuwa ya kwamba wao wameenda Kisumu wanafukuzwa, na sisi tukubali kuwakaribisha wakuje mahali hapa. Hatungeweza kukubali kwa sababu kwa kweli ndio kila mtu ana hisia zake ya kutaka kupiga kura. Mimi nina kura yangu, wewe uko na kura yako. Na inamaanisha kwamba kura yako ni kubwa kushinda yangu. Lakini ni vizuri kama rais wetu akienda ama deputy wetu akienda Kisumu, hawezi kupewa nafasi ya kuzungumza.
Naam, shukran sana. Wacha pia tusikie sauti ya kike. Shukran sana. Umeweza kushuhudia yaliyotukia hapa. Unadhani ni kwa nini hamngesikiliza ujumbe wa viongozi wa NASA?
Kitu cha kwanza, asubuhi kabla hao waheshimiwa kufika huku Baringo County, kulikuwa na makaratasi ambayo yalikuwa yamepitishwa, yalikuwa yameandikwa "Shoot Ruto to kill", but alikuwa anatembezwa. Sasa unaona, ni mtu tunajua William Ruto ni mtu wa wapi, watu wanampenda huku. Alafu vile walianza kutembeza hayo makaratasi ndio iliyepewa watu nini tension. Cha pili, vile walifika hapa hivi kulikuwa na ile msongamano, alafu kukawa na habari kutoka wapi, Kisumu County, kuwa president wetu amefanya nini, amefukuzwa. Tena walingoja akafungua tu breweries, then after that wakamfukuza. Unaona, hiyo ndio ilifanya watu wakawa na maumivu zaidi, na hatungeweza fanya nini, hatungeweza vumilia. Sasa tukasema ikiwa watafanya hivyo huko, tunajua nini, tit for tat is a fair game. That's why walifanya nini, walifanya hivyo.
Naam, shukran sana kwa maoni yako. Views from a few of the residents here, and as you can hear from them, tension was palpable even when we got here. But of course, that reached a fever pitch when the core principals started making their address here. In fact, other leaders did not get the opportunity to do so. Ben, back to you in studio.